Zabibu ni miongoni mwa matunda ambayo ni hatari kwa mama mjamzito, lakini baadhi ya kina mama wajawazito wanapenda sana kutumia zabibu katika kipindi chao cha ujauzito. Baadhi ya nadharia zinasema kwamba tunda la zabibu ni hatari katika kipindi cha ujauzito na inaweza kuleta changamoto. Zabibu ambazo zinazijua mimi zipo katika makundi makubwa mawili. Kuna zabibu ya kiwandani na zabibu ya mezani. Zabibu ya kiwandani ni kama hii nyeusi kama hii ambayo nakuonyesha, ambayo watu wengi wamekuwa wakila, lakini ni zabibu ambayo inatumika kuweza kutengeneza waini viwandani. Kuna zabibu ya mezani kama unavyoiona kwenye picha, ambayo huwa ina rangi ya kijani, yenyewe inakuwa si nyeusi kama hii ambayo nimesema kwamba ni zabibu ya kiwandani. Sasa zabibu unapotumia katika kipindi cha ujauzito, baadhi ya hizo nadharia zinasema kwamba mama mjamzito anapotumia zabibu katika kipindi chake cha ujauzito inaweza kuleta madhara. Mojawapo ya madhara ni kwamba zabibu ina kemikali moja ambayo inaitwa resveratrol. Kemikali hii endapo kama mama mjamzito amekula nanasi nyingi, anaweza kapata resveratrol toxicity ambayo inaweza kapenya mpaka kupita kwenye kondo la nyuma kwenda kwa mtoto na kupunguza ukuaji au kuleta changamoto ya ukuaji wa kongosho ya mtoto aliyoko tumboni, kitu ambacho inaweza kapelekea changamoto katika ukuaji wa kongosho ya mtoto aliyoko tumboni. Lakini pia madhara mengine ambayo anaweza kapata mama mjamzito endapo atatumia miezi mitatu ya mwishoni, inasema kwamba matumizi ya zabibu, hususan zabibu hizi ambazo ni nyeusi, inaweza kaleta changamoto ya kwamba ikaongeza joto katika kipindi cha ujauzito kwa mama na mtoto wake aliyoko tumboni, ambayo inaweza kaleta madhara katika kipindi cha ujauzito, hususan ikitumika miezi mitatu ya mwishoni. Lakini matumizi ya zabibu kama unavyoweza kuona, zabibu hii kama unavyoiona huwa inakuwa na ngozi, hususan hii zabibu ambayo ni nyeusi ina ngozi ambayo ni nene sana. Hii ngozi endapo ukila ikiingia kwenye mfumo wa chakula, basi umeng'enyaji wake unakuwa ni finyu. Matokeo yake ni kwamba mtu anaweza kupata changamoto za kushindwa kumeng'enywa kwa hii ngozi, na mwisho wa siku kapelekea mama mjamzito akawa anaharisha au akapata choo kigumu katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini pia kama wewe una kisukari au una kisukari cha ujauzito, inaweza kuongeza sukari katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo si vyema kuweza kutumia. Lakini pia amini, matumizi ya zabibu katika kipindi cha ujauzito, endapo kama wewe una kisukari cha ujauzito, inaweza kaongeza kisukari au ikaongeza sukari katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una kisukari, si vyema kuweza kutumia zabibu kwa sababu inaweza kaleta changamoto ya kuongeza sukari. Lakini changamoto zote ambazo zinaelezewa hapo ni nadharia. Tafiti ambazo zimefanyika kwa wanyama zinaonyesha kwamba matumizi ya zabibu katika kipindi cha ujauzito unaweza kuongeza. Kwenye zabibu kuna kemikali ambayo inaitwa resveratrol, ambayo kemikali hii endapo utatumia zabibu nyingi, kemikali hii ikiwa nyingi inaweza kuleta changamoto ya ukuaji wa kongosho ya mtoto ambaye aliyoko tumboni. Kwa hiyo tafiti kwa binadamu bado hazijafanyika. Mimi naweza kushauri kwamba unaweza kutumia zabibu katika kipindi cha ujauzito kwa kiasi kidogo, ukila vitunda kama hivi viwili vitatu, kipindi chako cha ujauzito itakusaidia sana. Tunasema kwamba ni muhimu kuweza kutumia zabibu japo kwa kiasi kidogo sana. Na watu wanamaliza hii channel ni kama imeshaliwa. Kuna watu wanamaliza vichaneli kama hivi 6 7 kwa siku. Ni hatari sana kwa sababu kama tulivyosema kwamba kwenye zabibu hizi nyeusi kuna kemikali ambayo inaitwa resveratrol. Kemikali hii inaweza kuleta changamoto kwa mtoto. Na changamoto nyingine kwa mfano kama wasema ya kuongeza joto, japo hakuna uthibitisho wa 100% wa kisayansi ambao unaelezea madhara ya kula zabibu katika kipindi cha ujauzito. Ni vyema kuweza kuamini kwamba kitu kinachosemwa na kupunguza uwezekano wa kula hii zabibu katika kipindi cha ujauzito. Yako matunda mengi ambayo unaweza kula, unaweza kutumia kama mbadala. Mama mjamzito ambaye anatumia zabibu katika kiwango ambacho ni stahiki, kiwango ambacho cha wastani, anapata faida kubwa, faida nyingi sana. Faida ya kwanza kabisa atapata vitamini. Vitamini ya kwanza ni vitamini A. Tunasema kwamba zabibu ina vitamini A ya kutosha ambayo ni muhimu katika ukuaji wa mtoto, lakini pia itakupunguzia wewe kuondokana na adha za kuwa na changamoto ya upungufu wa damu katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia vitamini B ambazo ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Lakini pia yana vitamini C ambayo hii inakuwa kama kinga kwa mama mjamzito, lakini pia inahakikisha kwamba inaimarisha afya ya mifupa, afya ya ngozi na afya mbalimbali ya mwili. Kama nilivyosema kwamba hii inakuwa kama kinga katika kipindi cha ujauzito au ni kama kinga mwilini. Lakini pia tunasema kwamba matumizi ya zabibu katika kipindi cha ujauzito huwa yanaongeza madini chuma ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito katika kuhakikisha kwamba unapunguza uwezekano wa kuwa na upungufu wa damu. Unapotumia zabibu unaongeza antioxidant ambazo ni muhimu katika kulinda afya ya mama mjamzito. Lakini pia matumizi ya zabibu yana kemikali ambayo inaitwa resveratrol ambayo ni muhimu sana kwa wale ambao wanakuwa na kitambi au tunasema kwamba obese au fatty katika kipindi chao cha ujauzito, kwa sababu inaweza kupunguza yale mafuta mabaya kama cholesterol na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inasaidia katika kipindi cha ujauzito na madini mengine mengi sana ikiwemo madini ya magnesium ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito katika kupunguza maumivu yale ambayo unaweza kupata katika kipindi cha ujauzito. Unaweza kuwa unapata maumivu ya kubana na kuachia, maumivu ya hapa na pale. Magnesium ambayo inafanya kazi nzuri sana ya kuweza kupunguza hiyo hali ya kupata changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo matumizi stahiki na sahihi ya zabibu katika kipindi cha ujauzito inaweza isilete madhara yoyote katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo kama wewe una wasiwasi Unaweza usitumie. Lakini pia kama hauna wasiwasi unaweza kutumia kwa kiwango kidogo. Ukitumia mfano kwa siku ukitumia nusu channel kama mimi nilivyotumia hii, inaweza kukusaidia katika afya katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna baadhi wamekuwa wakitumia katika kipindi chao cha ujauzito na haijaleta changamoto. Lakini kuna mmoja ambaye aliwahi kuniambia kwamba aliwahi tumia na mimba yake ikaweza kuharibika. Sasa we are not sure kwamba iliweza kuleta iliharibu yenyewe ni zabibu au shida nyingine. Kwa unaweza kutumia zabibu katika kiwango ambacho cha wastani katika kipindi chako cha ujauzito na ukapata faida ya zabibu katika kipindi cha ujauzito, ikiwemo resveratrol yenyewe ambayo ikitumika katika kiwango cha wastani ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Lakini pia kuna madini ya magnesium, vitamini za kutosha, lakini pia itakusaidia kuweza kupunguza changamoto za maumivu hapa na pale katika kipindi chako cha ujauzito. Jambo ambalo unatakiwa kukumbuka ni kwamba usitumie zabibu katika kiwango kikubwa, kwa sababu inaweza kukuletea changamoto. Hatuna uhakika, tafiti bado zinaendelea kufanyika, na kama kutakuwa na tafiti ambayo itathibitisha kwamba zabibu haitakiwi kutumika katika kipindi cha ujauzito, nitakuja kuleta somo hapa. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, utajifunza kuhusiana na afya mama mjamzito. Pia kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule. Karibu sana. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba je, mama mjamzito anaweza kutumia ubuyu katika kipindi cha ujauzito? Kama na wewe ulikuwa unajiuliza swali hilo, basi click suggestion hapa na usikilize kuhusiana na matumizi ya ubuyu, faida za ubuyu katika kipindi chako cha ujauzito. Karibu sana.